Hey, karibu.
Ah, wewe na unachelewa sana. Ah, za size.
Salama kwema?
Kwema za hapa.
Safi. Karibu.
Ah, asante. Zama yupo?
Zama,
Eh.
una shida naye gani?
Ah, sina shida kubwa wala sio kama na changamoto au vipi.
Mm.
Nimekuja tu kumtembelea kutokana na kwamba ni rafiki yangu tu wa muda mrefu, na mara nyingi wanakuja tunapiga piga stori.
Yaani wewe rafiki yako ni Zama.
Eh, Zama mi rafiki yangu muda kweli.
Unafahamu kama Zama ni mke wa mtu?
Eh, wewe si ndo mume wake?
Mm.
Eh, nafahamu. Nafahamu.
Lakini na wewe pia rafiki yako.
Eh, mi rafiki yangu. Rafiki yangu Zama. Ah, mi mbona nakujua wewe shemeji, nakujua tu kitambo.
Kwa hiyo
Ah, mi nakujua hata kwenye harusi nilikuwepo. Sema labda kama watu wengi hukuniona na nini hapo sawa. Mm.
mm. Kwa hiyo umekuja kumuulizia Zama una shida naye gani?
Ah, mi nilikuwa tu bored home. Kwa nikasema ngoja tu nije hapa. Najua na yeye muda huu atakuwa yupo tu kwa waga tunapiga piga story tu nipige pige naye story nipoteze muda afu niondoke.
Kwa hiyo wewe unatoka kwenu, unakuja hapa unapiga naye story vizuri kabisa, mimi nikiwa sipo.
Mm.
Mke wa mtu.
Ah, mi ni rafiki yangu tu. Rafiki yangu tu.
Zama, njoo.
Ah. Jose vipi?
Safi, mambo.
Safi kwema.
Kwema.
Za kwako, za siku, nyumbani.
Ah, mi nashukuru Mungu. Freshi. Ah, tupo.
Naona leo umekuja kunitembelea.
Nimekuja bwana, nikaona kinyonge, ngoja kwanza nikamcheki best kwanza. Ah, sema nimekutana na shemeji hapa.
Kaona umepoza. Ndio.
Ah, nimekuja bwana, tuangalie hata na ile tamthilia bwana mwana.
Jana hujaangalia?
Ah, jana sijaangalia, jana mimi simepitiwa na usingizi ile usiku.
Ah.
Ah, kwa mchezo ni nimechoka kweli kweli.
Wanaulia muda sio mrefu, saa nane, sisi saa 7 sio mtu kwa dhini.
Eh, kitu kama hicho.
Eh, saa 8 marudio ndo saa 8 ndo mida hii ya marudio.
Ah.
Basi jana Alias kapigwa bastola.
Eh. Eh.
Yaani machozi yalitaka kunitoka.
Kapigwa na nani? Ule mke mwenzia au yupi?
Ah ah, shemeji yake.
Mm. Ah, Leandro yule.
Eh, ampendi sasa. Ndo akampiga bastola.
Ah.
Yule anamchukia chukia. Ah, nasemaga yule anamchukia kwa nini?
Eh, bwana.
Kumbe ampendi tu kwa sababu zake tu binafsi. Asim
Sasa na mume wake alikuwa wapi sasa muda huo?
mume wake alikuwa hayupo, kapigwa bastola, wakati yeye ndo anapelekwa hospitali, ndo kapigwa simu, mkeo anapelekwa hospitali.
Yule bwana atakuwa kavurugwa.
We, na apatanagi na kaka yake. Wewe acha.
Basi inaonekana ya kesho itakuwa kali. Ngoja kwanza niangalie hayo marudio ya kesho itakuwa kali.
Ah. Yaani bora uangalie marudio ili uelewe, maana ukiangalia mbele uhondo wa nyuma anapopigwa bastola huwezi kuelewa.
Mm. Inakuwa noma hiyo.
We, balaa.
Ni wao wanajua kuigiza bwana.
We, afu na hivi matajiri.
Mm.
Sio atafukuzwa kwenye nyumba, yaani pale mimi ndo nawaza, sio atafukuzwa kwenye nyumba, sio atabaki pale pale, sio atahama, basi we uhondo.
Ah, huo ugomvi lazima uhamie kwa ndugu. Yaani yule mtu na kaka yake lazima wapigane kweli kweli.
Ndio. We.
Ah.
Sikia. Kwa hiyo huyu anakujaga hapa nyumbani.
Anakuja kuangalia tamthilia mara moja moja tu, tunapiga stori, anaondoka zake kwao.
Ni rafiki yako.
Rafiki yangu.
Hivi mtu mzima na ndevu hizi anakuja kuangalia tamthilia hapa.
Eh.
Mwanangu unaitwa nani?
Jose au Jay
Kuna shida?
Mm.
au Smart.
Wewe unaona hamna shida hapa, mke wa mtu unakaa na mtu kama huyu unaangalia naye tamthilia.
Au ana shida yoyote mbona? Sasa angeogopa kuja hapa kama kuna shida yoyote.
Mbona kaja kakuona kakusalimia kasimama hana hofu atetemeki, si unaona? Nani amani tu.
Sawa, hebu nenda ndani. Wewe sikia. Kwa nikwambie ndugu yangu. Sawa. Kwa jinsi maelezo yenu nilivyoyasikia, wewe ni mtu ambaye mwema kabisa.
Ndio.
Haujamfanya chochote mke wangu. Na hamna mahusiano yoyote na mke wangu. Yaani hamna mahusiano yoyote.
Ndio.
Ila sasa kitu ninachotaka nikwambie au nikushauri ni kwamba unapoteza ubora.
Ha?
Unapoteza ubora wako.
Kivipi?
Mtoto wa kiume ni simba. Anapoona swala lazima amkimbize amle. Ila ikitokea mtoto wa kiume unakaa na mwanamke, mnapiga stori, mnazungumzia tamthilia, mnacheka, mnafanya nini, siku huyu mwanamke anaweza akabadilisha nguo mbele yako na wewe ukafumba macho ukampisha abadilishe, na usiwe na madhara yoyote. Mwili wako unakwenda kupokea homoni zingine zitakazo kufanya kila ukutana na mwanamke mwili wako haushtuki chochote, kwa sababu matukio kama haya umezoea na unakutana nao mara kwa mara. Mwili unapozalisha kitu kingine kinapelekea wewe kubadilika. Unaweza ukawa mwili wako ukawa hivyo hivyo, lakini ukawa una uhitaji mwingine kwenye mwili wako. Hiyo inapelekea pawa yako kupungua kabisa na usiwe na madhara yoyote popote pale unapokutana na mwanamke. Cha kukushauri tu ni kwamba kama mwanaume, mimi ningekuwa mkorofi hapa ningesha kuataki, ningekushambulia. Lakini kwa sababu mimi najua kumsoma mtu kisaikolojia, nimekuja kugundua wewe ni shoga wa mke wangu.
Ah, mi rafiki yake.
Ya, najua. Nimeona tu mna ukaribu mzuri kabisa.
Eh, sio shoga yake, rafiki yake.
Sasa hiyo sasa hiyo ndio itakupelekea wewe kupoteza ubora kabisa kwenye mwili wako. Sababu mwili wako unazalisha kitu kipya kingine ambacho sio kizuri kwa mwanaume. Mwanaume hawi kama wewe. Mwanaume anatisha. Mwanaume hatakiwi na masiala na mtu yoyote ambaye anakuwa jinsia tofauti na yeye. Kwa kukujenga, usirudie tabia hii.
Yaani siangalie TV.
Ni wewe utakavyoamua sasa, kwa sababu mimi mtoto wa kiume nimekupa kodi. Wewe ukiamua kuona mimi labda na kuharibia urafiki wako na mke wangu sawa. Lakini naamini wewe hata demu huna mtaani. Ya, na hapo unazidi kuharibikiwa. Suni utajikuta na wewe naye unakuwa kwenye kundi moja na mke wangu. Karibu sana uangalie TV. Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Wekeni tamthilia.
Zama. Baadaye bwana. Nikaswali tu.